ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. Sa'id ibn Jubair radhiyallahu ta'ala anhu, na tulisimama safha ya 224 wakati Hajjaj ibn Yusuf al-Thaqafi anazungumza na mmoja katika shuyukh. Qala al-Imam rahmatullah, thumma qaddima rajulun akhar, juu katika safha ya 224. Thumma qaddima ilayhi rajulun akhar, kisha akaletwa mtu mwingine, kana yakrahu wa yashtahi, alikuwa huyo kijana anamchukia sana, wa yashtahi, na alikuwa anapenda an yadhfira biqatlihi, siku moja amuue, kuwa anapenda sana. Lima kana yunqalu ilayhi min sukhriyatihi bih. Hajjaj ibn Yusuf al-Thaqafi katika kuletwa watu wakawa wanachukua bai'i upya, anachukua bai'i Hajjaj upya kwa baadhi ya shuyukh ambao kwa mtazamo wake yeye wamemukhalifu. Akaletwa kijana mmoja ambaye huyo kijana alikuwa anamchukia Hajjaj ibn Yusuf al-Thaqafi, na habari zikafika kwa Hajjaj ibn Yusuf, akawa anaota ndoto ya kumkamata siku moja na kumuua, kwamba huyu nikimshika basi amekwisha. Kwa nini? Lima kana yunqalu ilayhi, kwa yale yaliyokuwa yakifikishwa kwake, min sukhriyatihi, kwamba kijana anamfanyia maskhara, anamdharau bihi. Fabadarahu qailan, basi kijana alipofika Hajjaj ibn Yusuf al-Thaqafi akamuwahi kwa kumwambia maneno haya, inni ara amami, kwa hakika mimi naona mbele yangu rajulan, kuna kijana, ma adhunnuhu, wala sidhani, yashhadu ala nafsihi, kwamba atakubali mwenyewe, bil kufri, amekufuru, sidhani kwamba anakubali. Namuona mtu ambaye la adhunnu, sidhani, yashhadu ala nafsi bikufri, kwamba atashuhudia mwenyewe kwa nafsi yake kuwa amekufuru, sidhani. Faqala ar-rajulu, kijana akamwambia, la tuwarrituni, hebu usiniingize katika matatizo. Nani kakwambia hiyo? La tuwarrituni wa takhda'ani an nafsi, usiniingize katika shida na ukanihadaa kwa nafsi yangu, usifanye hivyo. Nani kakwambia kwamba mimi sishuhudii hilo? Fa ana, basi mimi akfaru, ndiye kafiri zaidi, ahli al-ardhi, katika watu wa ardhini, katika makafiri hasa, basi mimi nachukua nambari moja, akfaru tafdhil. Wa akfaru min fir'auna dhil autad, na mimi ni kafiri zaidi kuliko Fir'aun dhil autad. Ajib. Hajjaj ibn Yusuf al-Thaqafi hakuyatarajia yale kwamba huyu kijana angekiri maneno kama haya. Qala al-imam fakhalla sabila, basi Hajjaji akamuacha saraha, akamuacha huru kabisa. Wa huwa yataharraqu dhamaan liqatlihi, na huku ana kiu ya kutaka kumuua, lakini la, kwa alivyojibu anastahiki kuachwa, hawezi kuangamizwa. Tulisimama kwa kauli hiyo. Qala Dhaat akhbaru tilka almahlaka, zikaenea habari za machinjo yale kwamba watu wameangamizwa, watu wameuliwa, watu wamefanywa, habari zikaenea katika mitaa. Dhaat akhbaru tilka almahlaka, zikaenea habari za maangamivu yale, arrahiba, ya kutisha, allati, maangamivu ambayo kutila fiha bid'atu alafin, waliuliwa katika hali ile maelfu na minal mu'minina arrasikhin, katika waumini walioganda, at-ta'iin az-zahidin, waumini waliokuwa watukufu kabisa, waliuawa katika vita vile. Arrasikhin yani attabitin athabitina almutaammiqina fi din, watu waliothibiti na kutaamuq na kushikilia dini, wakauawa katika mahlaka ile bure bure kabisa. Wanaja minha bid'atu alafi, na wakaokoka maelfu na mimman ukrihu ala damghi anfusihim bilkufr, katika wale ambao walilazimika ala damghi anfusihim, kuziingiza nafsi zao bilkufri, katika ukafiri, wakanusurika wengi kabisa. Fa aiqana Sa'id ibn Jubair, kwa hivyo akahakikisha bwana Sa'id ibn Jubairi annahu, kwamba yeye in waqa'a baina yaday al-Hajjaji, endapo akaikwa mbele ya Hajjaji ibn Yusuf Thaqafi, akawa na uhakika kwamba atakufa, kwa sababu hawezi kumjibu maneno kama haya akashuhudia ukafiri mbele yake, la, hawezi kufanya hivyo. Fa aiqana, akawa na uhakika Sa'id ibn Jubairi, bwana Sa'id, annahu in waqa'a baina yaday al-Hajjaj, kwamba endapo akawekwa mbele ya mikono ya Hajjaj ibn Yusuf Thaqafi, ghada baina ithnataini la thalitha lahuma, endapo akawekwa katika mikono ya Hajjaj ibn Yusuf Thaqafi ghadan, kesho, baina ithnataini, baina ya watu wawili, la thalithata lahuma, kukawa hakuna mtu watatu, basi yatatokea miongoni mwa mambo fulani. Fa imma an tudaqa unuquhu, ama atavunjwa shingo yake. Tudaqa unuquhu, atabanjwa kwenye shingo yake, maana yake atauawa. Akawa na uhakika hili litokea. Wa imma an yuqirra ala nafsi bilkufri, ama akiri mwenyewe kwamba yeye ni kafir, amekufuru. Moja wapo lazima litokezee, na analolitaka Hajjaj ibn Yusuf ni kukiri mtu mwenyewe bilkufru. Ukikiri basi anakuacha saraha, na usitokiri basi alqatlu halal, kuuawa ni lazima kwake yeye. Sa'id ibn Jubair akawa na uhakika mambo mawili haya linaweza kutokezea. Wahuma amrani, akasema na hayo ni mambo mawili, ahlahuma murrun, lile tamu lao lile basi ndiyo chungu. Mambo mawili haya, ahrahuma murrun, afwan, ahlahuma, lile tamu lao lile, murrun, ndiyo chungu. Manake tamu lao ni kukiri tauhid, ni kukiri tauhid, lakini kukiri tauhid almaut, na baya lao ni kukiri kufur, waliyadhu billah. Na ukikiri kufur ndio umeachwa saraha. Mithlu Masihi Dajjal, naru Masihi Dajjal, moto wa Masihi Dajjal. Imethibiti riwaya kwamba atakuwa na janna wa nar. Katika fitna kubwa atakayokuwa nayo ni moto, atakuwa na janna na pepo. Ukijibu anavyotaka yeye, basi utaingia katika jannate, na ukimjibu vingine, yani ukiwa ni muwahida, basi utaingia katika nari. Na riwaya zikaonyesha kwamba mujue kwamba moto wake ndiyo janna na janna yake ndiyo nar, kwa sababu hawezi kukupa mazuri Dajjal Mpaka umkufuru Allah subhanahu wa ta'ala, umkubali kwamba yeye ndiye Allah, na ukimkubali kwamba yeye ndiye Mola jalla wa ala, basi unapata raha, unapata mazuri. Na ukikiri kwamba yeye ni kadhabun ashir, muongo, basi utapata adhabu. Lakini usishtuke, adhabu yake ndiyo mafanikio na mafanikio yake ndiyo adhabu. Na Hajjaj ibn Yusuf Thaqafi mithlu, ukikiri tauhid basi maut, na ukikiri kufuru alhaya. Qala Sa'id ibn Jubair radhiyallahu ta'ala anhu, wa huma amrani ahlahuma murrun, na haya ni mambo mawili ambayo lililokuwa zuri lao ni chungu. Faathara an yakhraja min biladihi, kwa hivyo akakhiari mwenyewe bora atoke katika mji aepukane na fitna mbili hizi, bora atoke. Faathara, akakhiari an yakhruja, atoke min biladi al-Iraq, katika mji wa Iraqi, wa an yatawara anil andhari, na ajifiche na mtazamo wa watu, ajifiche kidogo asionekane. Akakimbia bwana Sa'id bin Jubair radhiyallahu ta'ala anhu, wa dhalla yadhribu fi ardhi Allah, na kaanza sasa kupiga katika ardhi ya Allah. Yadhrib, anatembea katika ardhi ya Allah. Na hichi alichokifanya Sa'id ibn Jubair si uoga, bali ni dini, huwa sunna. Innal ladhina tawaffahumul malaika dhalimi anfusihim qalu fima kuntum qalu kunna mustad'afina fil ard, wale ambao watafeshwa na malaika wakiwa nafsi zao wamezitia katika dhulma, wamezitia katika mashaka, ashubha washirk walmaasiya, lakini kwa sababu ya mambo haya ya kidunia. Qalu fima kuntum, wataulizwa sasa nyinyi ilikuwaje? Qalu kunna mustad'afina fil ard, watasema sisi tulikuwa ni wanyonge, tunanyongeshwa katika ardhi, hatuna nguvu, hatuna pa kufanya, tukajikuta tumeingia katika fitna. Qalu qala madha alam takun ardhu llahi wasi'a fatuhajiru fiha, kwani ardhi ya Allah ni papo, ni hapo tu, si ardhi ya Allah wasi'a fatuhajiru fiha, kwa nini msihame basi mkabakia hapo mkaingia katika fitna? Sasa alichokifanya Sa'id bin Jubair haq, akahama, wa dhalla yadhribu, na akawa anatembea fil ardhi, katika ardhi Allah ya Mola jalla wa ala alwasi'a, iliyokuwa kubwa. Na neno daraba lina maana ya kutembea, na kwa bahati nzuri miongoni mwa ahlul ilmi wanasema neno daraba katika Qur'ani haina maana ya kupiga, ina maana ya kukimbia, imekuja katika nafasi yake. Qala Allahu tabaraka wa taala katika hukumu za wanawake, unaanza na idhu, fa'idhuhu, muonye atakapohisi kuna shida, fa'idhuhu, waonyeni, kisha wahjuruhum fil madaji, bado hawajakubali wahameni katika malalo, usilale kwenye kitanda chake, usilale kwenye kitanda chake, lala chumba chingine au sehemu nyingine. Bado fadribuhum. Faqala ba'du ahli alilmi wa huwa alhaq wallahu a'lam, fadribuhum bimaana akhriju min buyutihim, tokeni sasa, kimbieni, wakimbieni, wakimbieni, waachieni nyumba na kijiji. Haya, wewe bakia basi, mimi nasafiri. Mtu anaweza kujiuliza, ndio itakuwa dawa hii? Ni muhame sasa. Subhanallah. Naam. Fadribuhum, siwapige, wahameni tu basi, waachieni nyumba na chakula hichi basi, utachumia chakula mwezi mmoja, mimi siji tena. Sasa unakwenda wapi? Tusiulizane. Tulisema siku moja kuna mzee mmoja alikataliwa sana, mtindo kama hamkaliki nyumbani. Watu wakakutana, wazee wa busara, basi sikiliza, muache mwanamke. Kumwacha simwachi bwana, mwache simwachi. Sasa akaamua kufanya tiba, fadharaba al-ard, akahama, akaenda akapiga mwezi mzima alikokwenda. Lakini katika kuhama kule akawa mwenyewe alichukua karafuu, mambo ya wazee, akawa anajipaka karafuu huko huko msituni aliko kuwa anachunga. Kila siku akajipaka karafuu mwenyewe vizuri. Akarudi siku moja magharibi ya usiku, anafungua mlango, ndo mtu haogi, kazi yake karafuu tu, ananuka sasa.
Mke akamfyonya, ambia nyo, hauambiwe vipi? Akamwambia wewe kama hunitaki wewe unanitaka. Si unitaki wewe? Wewe unanitaka wewe. Akamwambia kuanzia leo huki tena hapa. Basi suluhu ikamaliza. Kwa hivyo adharb, kuhama kunasaidia, lakini uwe makini. Usije kuwa wewe mwenyewe ndio una tatizo. Kama una tatizo wewe, hata hii kuhama kwenye madhaji utapatikana wewe mwenyewe. Mwenyewe utaona basi hakuna haja. Lakini kama ni kweli, basi miongoni mwa adab. Fadribuhum, wahameni. Kwa qala al-imam wa dhalla yadhribu fi ardi Allah, akaanza bwana Sa'id bin Jubair anatembea katika ardhi ya Allah alwasi'a, kubwa, anakimbia. Mustakhfiyan, akawa anajificha anil Hajjaji, mustakhfia, anaogopa na kujificha na Hajjaji ibn Yusuf al-Thaqafi wa uyunihi, na jeshi lake. Uyun ni jamu ya ain, wal ain ina iddati maani katika sheria. Miongoni mwa maana ya ain ni makachero kwa lugha za kileo, wapelelezi. Kwa hivyo akajificha na ghadhabu za Yusuf al-Thaqafi wa uyunihi, na askari wake, ili wasimuone. Hatta lajaa ila qaryatin saghira, mpaka akafika akaishi katika kijiji kidocho, fi aradhi Makka, katika miji ya Makka. Kaishi katika kijiji kimoja kidogo kabisa, akafika huko akaishi. Wabaqiya ala halihi hadhihi, na akabakia Sa'id bin Jubair katika hali yake hii 10 hijaj, miaka 10. 10 hijaj, miaka 10. Na asa wallahu a'lam, imeitwa hijaj 10 kwa sababu hija inafanyika kila mwaka mara moja, simia 10 hijaj, kama habari za Musa alayhi salatu wasalam, anta ajurani 8 hijaj, ina 8 sana, miaka 8. 8 hijaj ni miaka 8. Qala, akaishi katika ardhi hiyo miaka 10 kamilatin, iliyokamilia. Kanat kafiyatan lian tutfia nirana alhajjaji almutaqaddima fi qalbihi. Alivyoona yeye kwamba miaka hiyo kanat kafia, ilikuwa inatosha, lian tutfia nirana alhajjaji, ya kuzima na kufuta ghadhabu na moto wa Hajjaji almuttaqida, ambao umewashwa fi qalbihi, kwenye moyo wake. Moyo ulioshwa, moto ulioshwa katika moyo wake, alivyohisi yeye ilikuwa miaka hii inatosha kuzima qalbi. Wa an tuzila ma fi nafsihi, na kuyangoa na kuyaondoshe yaliyo katika nafsi yake, min dhiqnin alayhi, katika chuki za kumchukia Sa'id Jubair. Akadhani kwamba miaka 10 hii tayari Hajjaj ibn Yusuf Thaqafi kashasahau zamani na hana tena chuki zile, dhana zake bwana Sa'id. Subhanallah. Qala al-Imamu rahmatullah baida, wakati annahu, kwamba hadatha ma lam yakun yatawaqqa'uhu ahadun, wakati ambapo yakajitokeza mambo ambayo hayakuwa yakitamaniwa na kuhisiwa katika moyo wa yoyote katika watu. Baida annahu, wakati ambapo hadatha, yalijitokeza ma lam yakun, ambayo hayakuwa yatawaqa'uhu ahadun, akiyatarajia yoyote katika watu. Hakuna mtu alikuwa akitarajia yaliyojitokeza. Ni yepi hayo? Dhalika annahu qudima ala makkatan, jambo lililojitokeza alipelekwa Makka walin, mkuu wa mkoa jadid, mpya. Alichokifanya Hajjaj ibn Yusuf Thaqafi, akamuuzulu mkuu wa mkoa, akamuondoa aliyekuwa Makka, akapelekwa mtu mwingine. Sasa huyu akawa mkali. Dhalika, jambo wenyewe jitokeza, annahu qudima ala makkatan, alipelekwa ajib, afwan, dhalika annahu qadima, si qudima, qadima, alifika ala makkatan, katika mji wa Makka, walin, mkuu wa mkoa, jadidun, mpya, min wulati Bani Umayya, katika wakuu wa Bani Umayya, katika viongozi wa Bani Umayya, akafika mpya. Huwa Khalid ibn Abdillah al-Qasriyun, anaitwa Al-Qasri. Baada ya kufika Makka, wakaingia woga wanafunzi wa Said ibn Jubair. Fatawajjasa, Wakahisi, wakaingia ashabu Sa'id ibn Jubair, wanafunzi wa Sa'id ibn Jubair wakaingia khifatan, wakapata hofu minhu, na huyo mkuu wa mkoa mpya aliyeletwa. Wakamfuata shekhe wakamwambia, mbona kama hali imebadilika, tuna mkuu mpya huyu, ana tatizo huyu. Shekhe akamwambia, mtu hakimbii mpaka ikawa mwisho, tuache tuangalie qadari ya Allah subhanahu wa ta'ala. Fatawajjasa ashabu Sa'id ibn Jubair, wakaingia na wakapata wanafunzi wa Sa'id ibn Jubair khifatan, uoga minhu, kwa yule mkuu mpya aliyeingia, lima kanu yaarifuna, kwa sababu walikuwa wanajua min su'i siratihi, ukorofi wa mwenendo wake, yani ubaya wa sira zake, habari zake zilikuwa zinajulikana kwamba huyu mtu si mzuri, na yeye ndio amekuja kuwa mkuu wa mkoa sasa. Watawaqa'u asharra ala yadayhi, na wakajua kwamba kuna shari tupu kwenye mikono yake, hakuna kheri katika mikono ya bwana huyu. Sasa tutafanyeje? Fajaa ba'dhum ila Sa'id, wakaja baadhi ya wanafunzi kwa Sa'id ibn Jubair radhiyallahu ta'ala anhu. Fajaa ba'dhum, wakaja baadhi ya wanafunzi ila Sa'id, kwa bwana Sa'id, waqalu lahu, wakamwambia maneno haya, inna hadha ar-rajula, kwa hakika kijana huyu, qadima makkatan, amefika Makka, wa inna, na sisi wallahi tunakuwa pia, la na'manuhu alaik, hatuna imani naye dhidi yako, hatuna imani naye huyu, si mtu mzuri. La na'manu, hatumwaminishi dhidi yako wewe, anaweza akafanya jambo lolote lile. Fastajib litalabina, tumekuja shekhe, utukubalie tulitakalo. Fastajib litalabina, tukubalie tulitakalo na tunalolitaka kwako wewe. Wakhruj min hadha albalad, toka uhame katika mji huu pia. Sasa hivi sehemu hii haikufai tena, hama shekhe. Faqala Sa'id ibn Jubair, akawambia, wallahi naapa, laqad farartu, nimekimbia we, hatta sirtu, mpaka nimekuwa sasa hivi astahi min Allah, najisikia vibaya. Yani nimekimbia mpaka imekuwa nno tena, najisikia vibaya kwa Allahu tabaraka wa taala. Mwisho ataniona nini mimi? Kila neno mwisho nitakuwa ni jabbar, ni mwoga. Musa alayhi salatu wassalam alipofika mbinguni mpaka akafika Sidratul Muntaha, mpaka akafika ila haithu shaa Allahu min alula, fa auhahu Allahu ma auha ma kadhaba alfuadu ma raa fakana qaba kausain au adna, fa auha Allahu tabaraka wa taala, akampa swala 50 kamili. Hizi itakuwa ni ibada kwako na umma wako kwa siku moja 50. Mtume alayhi salatu wasalam akazipokea mustasliman, kwa kujisalimisha kabisa, akashuka nazo 50 kutoka alikokuwa mpaka Sidratil Muntaha, akatoka Sidratil Muntaha mpaka uwingu wa saba, akatoka uwingu wa saba mpaka uwingu wa sita, akakutana na Bwana Musa alayhi salatu wasalam. Musa alayhi salatu wasalam akamwambia, hebu niambie umepewa nini huko? Akamwambia, nimepewa swala 50. 50 vipi hizo? 50 siku moja hizo, mimi na umma wangu. Akamwambia, umma wako na ujua hawezi kutekeleza swala 50. Hawa watu mimi nimeishi nao Bani Israeli muda mkubwa, lakini viumbe hawa madhaifu sana. Irji ila rabbik fas'al at-takhfif, nenda kwa Mola wako mwambie apunguze. Mtume alayhi salatu wasalam akatoka akenda, alipofika akapunguziwa 10, zikawa 40. Alipofika kwa Musa akamwambia vile vile bado, akenda zikapunguzwa 10, zikabakia 30. Akaja kwa Musa akamwambia vile vile, akenda zikapunguzwa 10, zikabakia 20. Akenda kwa Musa akamwambia vile vile, akenda zikapunguzwa 10, zikabakia 10. Akaja kwa Musa akamwambia bado, akenda zikapunguzwa 5, zikabakia 5.
Akaja pa Musa akamwambia nenda bwana, bado hali ngumu. Akamwambia sina vya kwenda sema, kutoka 50 mpaka 5 astahi, najisikia vibaya tena. Uso huumbwa na haya, kutoka 50 mpaka 5 huku sikupatana tena, ni dhulma hii, siendi bwana. Ambia sawa basi, akaridhika na 5 akashuka mta. Kwa hiyo bwana Said ibn Jubair amekwepa amekwepa, amehama kutoka Iraqi mpaka Makka. Asema tena hapa sihami tena bwana, sina vya kumwangalia Mola wangu. Qala, akasema Said, wallahi na apa, laqad farartu, nimekimbia kimbia, hatta sirtu, mpaka nimekuwa. Sirtu bimaana kunt, mpaka nimekuwa astahi min Allah, najisikia vibaya kwa Allahu tabaraka wa taala. Tena hii ni nno hii. Qala walaqad azamtu, na mimi nimekusudia, ala an abqa, kwamba nibakie, fi makani hadha, sehemu yangu hii hii, sitaondoka tena. Sasa hivi hiyo ndiyo azma yangu na sitaondoka tena, na liwe litakalokuwa sasa hivi. Qala waliyaf'alillah, na afanye Mola jalla wa ala bi, kwangu mimi, mashaa, analotaka kulifanya na kulihukumu, mimi ni wake. Kwa hivyo yote itakayopita hapo ni qadar min Allah tabaraka wa taala. Said ibn Jubair alimaliza maneno haya kwa tauhid, faliyaf'alillah, na afanye Mola mashaa bi, anayotaka kwangu mimi kunifanyia. Kwa nini? Chochote atakachofanya, iwe ni mkuu, iwe ni Hajjaj, iwe ni nani, ni amr qadar min Allah tabaraka wa taala. Bas ni msimamo wa bwana Said kwamba sasa Maka haondoki, litakalokuwa lolote sawa. Lam yukadhib Khalidun dhanna sui, basi hakuiharibu bwana Khalid ile dhana mbaya, alladhi dhannahu nnasu, watu walimdhania kwamba ni mkorofi. Ni kweli, basi akadhihirisha ukorofi wake. Lam yukadhib, lam yukadhib maana yake hakuikadhibisha ile nia mbaya, maana yake hakuiondoa, hakuonesha nia nzuri. Ile nia mbaya waliomdhania watu ikawa ndiyo ile ile kama alivyo. Qala al-imamu lam yukadhib Khalid, hakuikwepa bwana Khalid dhanna sui, ile dhana mbaya, alladhi dhannahu nnasu bih, ambayo watu walimdhania kuwa ni mtu mkorofi. Fama in alima bimakani Said ibn Jubair, basi hakukaa muda mkubwa kujua sehemu ya Said ibn Jubair, hatta arsala ilaihi sariyatan, mpaka akampelekea kikosi min junudihi, cha jeshi lake. Ni kweli ndio vile vile fanya utafiti wake akajua Said ibn Jubair anaishi hapa, akampelekea kikosi cha jeshi, wakenda wakamshika. Kumbe bwana unatafutwa siku nyingi kabisa, kumbe umetoka kule umefika hapa, utarudi Iraqi kwa bwana Hajjaj ibn Yusuf al-Thaqafi mkaonane. Yaqulu fama in alima bimakani Said, hakukaa muda mkubwa kuielewa sehemu ya Said ibn Jubair, hatta arsala ilayhi sariyatan, mpaka akampelekea kikosi min junudihi, katika askari zake. Wa amarahum an yasuquhu, na akawaamrisha askari wamchukue vile vile, an yasuquhu, wamchunge vile vile mzima mzima bila ya kumgusa, muqayyadan, awe amefungwa, lakini ila alhajjaji, wampeleke kwa Hajjaji fi madinati Wasit, katika mji wa Wasit. Kwa hivyo akaliamrisha jeshi likamshike limfunge mpaka kwa mkuu Hajjaji ibn Yusuf al-Thaqafi. Subhanallah. Alwasit madinatun waqi'atun baina al-Basra wal-Kufa, alikuwa mwenyewe amekaa baina ya Basra na Kufa, yote ni Iraqi hii, na imeitwa hivyo liannaha taqa'u fi wasatihima, imeitwa Wasit kwa sababu inatokea baina ya Iraq na Basra. Qala al-Imam rahmatullah, fa atbaqa al-jundu ala baiti ash-shaykh, wakaivamia askari nyumba ya Sheikh, wakaivamia nyumba ya Sheikh kwa ajili ya kwenda kumshika kama agizo lilivyotolewa. Tayib, fa atbaqa al-jundu ala baiti Sheikh, askari wakenda wakaizingilika na kuivamia nyumba ya Sheikh radhiyallahu ta'ala anhu, wa alqaw alqaida fi yadayhi ala mar'an min ba'd ashabihi, na wakafunga pingu kwenye mikono yake mbele ya macho ya baadhi ya wanafunzi zake.
Wakamuona shekhe muqayyada amefungwa, sasa anapelekwa kwa Hajjaji. Wa alqau alqaida, na wakaika pingu zao wakafunga, fi yadaihi, kwenye mikono yake, ala mar'an, mbele ya macho, min baadhi ashabihi, ya baadhi ya wanafsi zake shekhe. Wa adhanuhu birrahili ila alhajjaj, na wakamuidhinisha na kuwamwamrisha aende mpaka kwa Hajjaji ibn Yusuf. Fatalaqahum hadia, lakini akakutana nao, fatalaqahum, akaambatana nao, hadia nafs, akiwa shekhe nafsi yake imetulizana, mutmainna alqalbi, na moyo wake uko sawa kabisa, wala hana jaza wala khauf, hakuogopa kabisa. Thumma iltafata ila ashabihi, kisha shekh akawaelekea wanafunzi wake, waqala, akawaambia, ma arani, sijioni leo, illa maktulan, isipokuwa nitauliwa kweli, ala yadai dhalika dhalim, kupitia mikono ya dhalim huyu, nitauliwa mbele ya dhalim huyu leo, naona hivyo. Walaqad kuntu ana, lakini msishughulike, hii huenda ni miongoni mwa dua zetu. Akawasimulia sana, walaqad kuntu ana, na nilikuwa mimi, wa sahibani li, na marafiki zangu wawili, wa sahibani li, na marafiki zangu wawili, fi lailatin ibadatin, katika usiku mmoja wa ibada, tulikaa tukafanya ibada sana usiku mmoja. Fastasharna halawata dua, tukapata ladha ya dua, tukaomba ibada ilivyokuwa mpaka ile ladha ya dua unaihisi kwamba sasa hivi nikiomba asa an yustajab. Anasema tukapata ladha ya dua, fada'auna Allah bima da'auna, tukamwomba Allah tuliomuomba, watadharra'na ilayhi, na tukanyenyekea sana kwake Mola jalla wa ala, bima shaa an natadarra, kwa kile ambacho Mola alikitaka tukifanye, tukamnyenyekea sana kwa alichotaka tukinyenyekee. Kwa hivyo siku hiyo walifanya ibada sana. Ni siri, hakuna mtu aliyejua anayetoa siku ile. Na hizi ni katika masala muhimu sana. Watu wanatakiwa wawe na siri baina yao na baina ya Allah subhanahu wa ta'ala. Siri hii anayetoa Said ibn Jubair kuwanyamazisha na kuwatulizanisha wanafunzi wake kwamba msiwe na wasiwasi, inawezekana hizi ni katika dua zetu zimejibiwa. Kwa hivyo nyioneni ni jambo hili qadara maqdura. Qala, akawambia, thumma sa'alna Allah, kisha baada ya dua zetu hizo na ibada zetu, sa'alna Allah jalla wa azza, tukamwomba Mola mtukufu an yaktuba lana shahadata, atuandikie ushahidi kila mmoja afe shahidi. Sasa msiwe na wasiwasi, inawezekana nikauliwa kweli, lakini itakuwa ni shahidi. Ni miongoni mwa dua zetu zimekubaliwa. Waqad razaqaha Allahu, na kwa hakika huo ushahidi Allah ameuruzuku lisahibaiya, kwa rafiki zangu wote, kilaihima, wote wawili wamekufa shahidain. Sasa nimebakia mimi. Ni ishara kwamba na mimi dua yangu imekubaliwa. Tuliomba wakati mmoja, usiku mmoja, sehemu moja, dua moja. Sasa sioni kwamba jambo hili ni geni kwangu mimi wala ni jipya. Qala, akasema, wabaqitu ana, na sasa hivi nimebakia mimi, antadhiruha, na usubiri huo ushahidi. Kwa hivyo inawezekana nikauliwa kweli, msiwe na wasiwasi vijana. Thumma innahu ma kada yantahi, kisha hakukaribia kumaliza min kalamihi, maneno yake, hatta talaat alayhi bunayatun saghiratun lahu, mpaka akajitokeza mtoto mdogo wake wa kike. Akaja mtoto mdogo wa kike, mtoto wake bwana Said bin Jubair akaja kwa baba yake. Thumma innahu, kisha kwa hakika, ma kada yantahi, hakukaribia Saidi kumaliza min kalamihi, maneno yake, hatta talaat, mpaka akachomoza alaihi, kwa bwana Saidi, bunayatun saghiratun, mtoto mdogo, lahu, mtoto wake. Faqara'atuhu, fara'atuhu, yule mtoto akamuona baba yake muqayyadan, amefungwa.
Waljundu, na askari, yasuqunahu, wanampeleka wanamchunga. Fatashabbathat bihi, kijana wa kike akamkumbatia baba yake, ishara kwamba anakokwenda baba tutakwenda shirika, simtoi huyu. Fatashabbathat bihi, yule mama akamkumbatia babake akamshikilia. Waja'alat tabki watanshiju, akawa yule mama mtoto mdogo analia, watanshij, na anakwenda kwikwi, yani kilio kile kikubwa kabisa. Tanshiju yani taghuddu bilbuka, akawa analia sana yule mtoto. Fanajaha anhu birifqin, fanahaha anhu, Bwana Said ibn Jubairi akamuondoa yule mtoto, nahaha anhu, akamuepusha naye birifqin, tena kwa upole kabisa. Waqala laha, akamwambia hivi, quli li ummiki, nenda akamwambie mama yako, ya bunayat, he mwanangu we, nenda akamwambie mama yako hivi, inna maw'idana aljanna, tutakutana peponi. Kamwambie mama yako maw'idana aljanna, tutakutana peponi insha Allah taala. Nenda kamwambie hivyo mama. Thumma madha, kisha akaondoka Sa'id bin Jubair. Ha, twendeni. Balagha aljundu bil imam alhabri, basi walimfikisha askari hawa. Balagha aljundu, walimfikisha askari bil imam alhabri, imamu mtaalamu, alabidi, aliyekuwa mtu wa ibada, azahidi, aliyekuwa zahid, mwenye kuipa mgongo dunia. Katika sifa za Sa'id bin Jubair, attaqi, mchaji, annaqiyi, msafi kabisa, alwari'i. Alwari'i ni akbar min azahid, ni zuhudi ya juu kabisa. Wari' ni kuipa mgongo dunia, na zuhudi ni kuipa mgongo dunia, lakini ukafanya baadhi ya mambo ya dunia ambayo hayana faida akhira. Kuna mambo ya kidunia lakini akhira hayana faida kubwa. Mtu wa zuhudi anaweza kuyafanya haya ya, lakini wari ni kuacha vitu vyote ambavyo akhira havina faida, hata kama duniani vina faida, lakini maadamu havikusaidii akhira unaachana navyo. Hii ni akbar min az-zuhdi. Kwa hiyo shekhe alikuwa zahid wari', wakamfikisha Madina Wasit, katika mji wa Wasit aliko Hajjaj ibn Yusuf al-Thaqafi. Wa adkhaluhu ala al-Hajjaj, na wakamuingiza mbele ya maktaba ya Hajjaj na ofisi yake. Falamma sara indahu, wakati imamu alipofika kwa Hajjaji, nadhara ilaihi, alimwangalia fi hiqdin la. Falamma sara indahu, wakati imamu alipofika mbele ya Hajjaji ibn Yusuf al-Thaqafi, nadhara, Hajjaji alimwangalia ilaihi, alimwangalia shekhe fi hiqdin, alimwangalia kwa hiqdi, kwa hasad, anamchukia hiqdi, alimwangalia kwa hiqdi. Waqala, kisha akamuuliza masmuka, jina lako nani? Wakati anamjua. Lakini tulisema kule kwamba Hajjaji ni miongoni mwa watu waliokuwa lughawi, watu waliokuwa na lugha kweli kweli, yani ni wataalamu wa lugha. Kwa hivyo yeye anabirua birua maneno, huwezi kumvungavunga. Miongoni mwa mambo aliyomwambia Said ibn Jubair kabla ya kumuua, kashamwahidi kumuua mwisho huko, huenda tukayakuta maneno pengine hakuyaika shekhe, lakini akamwambia basi sikiliza, kwa kukusaidia ni sifu, ni sifu ni kusamehe. Kwa kukusaidia tu ni sifu haraka ni kusamehe. Akamwambia ashhadu annaka adilun qasitun, ashhadu annaka adilun qasitun. Watu wote wakashereheka wakafurahi kwamba amemsifu. Hajjaj ibn Yusuf al-Thaqafi akamwambia nitakuueni sasa hivi, nye mtu ananikufurisha huyo, halafu mnacheka tu. Watu walidhani adil ni mtu mwadilifu, qasit ni mtu anayefanya usawa.
Kumbe Hajjaji alijua alivyokusudia shekhe. Sasa si mzee, lakini amesema kwamba we ni adil, we ni qasid. Akamwambia nyie hamjui lugha, huyu yuko mbali huyu. Fa amma alladhina kafaru birabbihim ya'dilun, ni aya. Huyu anayekufurisha kwamba makafir ya'dilun lirabbihim. Kwa hivyo adil bimaana kafir. Nyie mko wapi nyie? Na alikuwa ni hafidh alquran Hajjaj. Amma alqasif fa amma alqasituna fakanu li jahannama hataba. Yana nikufurisha nyie, hamjui nyie. Qasit ni tofauti na muqsitin. Fallahu yuhibbul muqsitin, Allah anawapenda waadilifu muqsitin, sio qasitin. Ni tofauti baina ya muqsitin na qasitin. Alqasit huwa aljairi dhalimi alkafir. Akamwambia anta qasitun adilun, akamwambia nakuua nitakuua unanitukana. Hivyo alikuwa ni mtu lughawi, anajua vizuri kuitumia lugha. Qala masmuk, akamwambia jina lako nani? Qala Sa'id ibn Jubair, akamwambia mimi naitwa Sa'id ibn Jubair. Angalia Hajjaj ibn Yusuf al-Thaqafi. Qala, akamwambia bal Shaqi ibn Kusair, wewe sio Sa'id, wewe ni Shaqi. Sa'id ni dhidi Shaqi na Jubair ni dhidi Kusair. Kwa hivyo akalibadilisha lile jina baada ya Said, kwamba Said ni mtu mkubwa, mtu mtukufu, akamwita Shaqiyu, kwamba mkorofi, mbabe, adui. Na Kusair ni kinyume cha Jubair, min Jabir, Jubair hasi, kwamba we mkorofi bwana. Lakini alikutana na mtu bwana Said ibn Jubair akamwambia sikiliza. Qala Saidi akamwambia bal kanat ummi, sikiliza bwana, mama yangu alikuwa a'lamu bismi, analijua jina langu mink kuliko wewe. Mama ameniita Said, acha ujinga wako huko. Mama anita Said, wewe unita Shaqi. Bal ummi, mama yangu kanat a'lam bismi mink, mama alikuwa analijua jina langu kuliko wewe bwana, acha dharau zako hizo, mimi nimeitwa Said. Faqala Hajjaji, akajua huyu mtu amekusudia, akamwambia basi tuache, ma taqulu fi Muhammadi, hebu nijibu Muhammad, wewe una itikadi vipi, unamjuaje Muhammad? Qala Said, bwana Saidi akamwambia taani Muhammad ibn Abdillah salawatullahi wasalamu alayhi, unamkusudia huyu Muhammad mtume au Muhammad gani? Qala naam, akamwambia ndio namkusudia Muhammad rasul. Qala, akamwambia kama Muhammad rasul, basi sayyidu waladi Adam, ndiye bwana wa kizazi cha Adamu chote, bwana wao ni Muhammad. Na mtume alikuwa anasema hivyo, ana sayyidu waladi Adam, mimi ndiye bwana wa kizazi cha Adamu chote. Wala fakhara, na hii si kujifakharisha, sio kwamba najidai, ndiyo nafasi yangu, sayyidu waladi Adam. Akamwambia sayyidu waladi Adam, ndiye bwana wa kizazi cha Adam, lakini annabiyul Mustafa, huyu ni mtume aliyeteuliwa na Allahu tabaraka wa taala, min almustafain, khairun man baqiya min albashar, ni mbora ya wale waliobakia katika watu, wa khairun man madha, na ni mbora ya wale waliopita wote. Anakusudia kwamba Muhammad ni mbora kuliko sote tuliobakia ardhini, lakini pia ni mbora kuliko wote waliotangulia. Fannabi huwa khair, ndio sayyidi waladi Adam. Akaendelea kumtaja hamala risalata, huyo Muhammad alibeba ujumbe, wa adda amanata, na akatekeleza amana aliyopewa, wa nasaha lillahi, na akatoa nasaha kwa ajili ya Allah, walikitabihi, na kwa kitabu cha Allah, waliammati lmuslimin, na kwa Waislamu wote, wa khasatihim, na wengine ambao ni khusus. Ndio Muhammad huyo unayemkusudia wewe. Qala Hajjaji akamuuliza, fama taqulu fi Abi Bakar, haya wewe unamsemaje Abu Bakar ni Siddiq? Akamwambia, qala, akamwambia huwa siddiqu khalifatu rasulillah, huyu ni Siddiq, ni mkweli, khalifatu rasulillah, Pia ni khalifa wa Bwana Mtume. Dhahaba hamidan, ameishi akiwa msawa. Wa asha saidan, na ameishi akiwa mtu mwema kabisa. Yani dhahaba hamidan, ameondoka maana amekufa. Hamidan, amekufa akiwa ni mtu anayesifika sana mpaka leo. Lakini waasha saidan, ameishi salama usalimini katika ardhi hii. Wa madha ala minhajin, na ameondoka na utaratibu annabi wa mtume ule ule aliokuwa nao. Wa madha, na ameishi, yani ametembea, amehukumu, ameongoza ala minhaji nabi, katika utaratibu na manhaji ya mtume salawatullahi wasalamu alayhi. Lam yughayyir, Abu Bakar hakubadilisha hukumu za mtume wala dini ya mtume, walam yubaddil, wala hakubadilisha. Lam yughayyir, hakughairisha, yani hakuondoa hichi akaweka hichi, walam yubaddil, wala hakubadilisha. Qala fama taqulu fi Umar, basi Umar unamsemaje wewe? Mzee anamtafutia kipenyo chochote kile ili mradi amkute na kosa tu. Fama taqulu fi Umar, unasemaje kuhusiana na Umar ibn Khattab? Qala huwa al-Farruq, huyu ni Farruq alladhi farraqa Allahu bih, ambaye Mola Jalla wa Ala ametofautisha baina alhaqi walbatil, baina ya haki na batil kupitia Umar ibn al-Khattab radhiyallahu ta'ala. Ni miongoni mwa sifa zake. Wa khiratullah wa khiratu rasulihi, na huyu ni mbora wa Allah tabaraka wa taala, yani Allahu ikhtara, amemchagua na amemchagua Bwana Mtume alayhi salatu wasallam, bimaana wa khiratullahi, na ndiyo chaguo la Allah huyo, wa khiratu rasulih, na ndiyo chaguo la Mtume alayhi salatu wa azka taslim. Walaqad madha ala minhaji sahibaihi, na yeye alihukumu akaongoza katika utaratibu wa rafiki zake wawili, anamkusudia Mtume na Abu Bakari alayhi salatu wasallam. Faasha hamidan, na yeye akaishi akiwa anasifika vizuri kabisa. Wa kutila shahidan, na akauliwa shahidi. Huyu aliuliwa na Abu Lu'lu' al-Majus. Faqala, akamwambia fama taqulu fi Uthman, haya Uthmani unamjuaje wewe? Qala huwa almujahizu lijaishi al-usra, ninavyomjua mimi ndiye aliyetayarisha jeshi la wakati mgumu, yani jeshi gumu lile, jeshi la vita vya Tabuk. Vita vya Tabuk vilikuwa ni vita vigumu sana, maisha yalikuwa magumu, kulikuwa hakuna vyakula, safari ilikuwa mbali kutoka Madina ila Tabuk, na watu walikuwa hawana zadi, yani hawana vyakula. Mtume alayhi salatu wasalam akaliangalia jeshi alilonalo ni dogo, wanakokwenda ni mbali, mwaka ni wa ukame, hakuna vyakula njiani, na wanakwenda kukutana na jeshi lilokuwa kubwa lililojiandaa kisilaha. Mtume akapanda katika membar akashajihisha vita. Vita vote Mtume alikuwa haweki uwazi wa mapambano, lakini vita hivi alielezea uhalisia wa vita vilivyo, kwamba jamani, vita tunavyokabiliana navyo mara hii ni vita vigumu, vina jeshi jingi, halafu vina silaha za kutosha. Sisi tuna njaa, hatuna usafiri, hatuna vyakula. Kwa hiyo tujiandaeni, kila mtu ajiandae kweli kweli, kufa kupona. Akasimama katika membar. Juu ya membar ya Mtume ilikuwa ina daraja tatu, akasimama daraja ya mwisho, akapiga debe, akashajihisha, jamani, watu wajitolee lillah katika vita hivi, watu wajitolee. Akasimama Uthman akamwambia, lia mi'atu ba'ir, mimi natoa basi ngamia 100, nitabeba jeshi la watu 100 bure. Akaendelea kuzungumza, jamani, watu waendelee kuchangia. Akanyanyua kidole Uthman akamwambia, lia mi'atu ukhra, natoa 100 nyingine bure, hiyo uulizi ukipata. Mtume akashuka membari ya chini, jamani, watu waendelee, bado tuna ugumu na ukame. Akamwambia lia mi'atu ukhra, natoa 100 nyingine. Subhanallah, bure. Mtume akamwambia, ma dharra Uthmanun ba'da al-yawm, Uthman baada ya leo hakuna cha kumdhuru tena. Kwa hivyo takriban jeshi lote aliliandaa yeye, mbali na mali nyingine alizotolea katika jeshi lile, watu walishindana. Umar bin al-Khattab akasema leo ndo pa kumshinda Abu Bakari hapa, Shazoea kutushinda sana huyu, kila kitu yeye yuko mapema. Sasa leo ngoja nimuonyeshe huyu lillah. Akaingia Umar ibn Khattab nyumbani kwake, akakusanya mali yake yote, akagawa nusu, akajitisha nusu, twende nusu ya mali. Akafika nayo kwa Mtume alayhi salatu wasallam, akamwambia haya, ma tarakta fi baitik, huko nyumbani kwako umeacha nini? Akamwambia taraktu nisfuha, kuna nusu nzima huko nimeiacha, hii ni nusu yake tu hii, kwa hiyo tuchukue nusu hii. Akasema leo nimempiga Abubakar Siddiq, hafiki huku, ajitolee nusu, haje tuone. Dakika akaingia Abubakar, ajibu, amejitishwa mali si ya kawaida. Alipofika Mtume akamuuliza ma tarakta fi baitik, haya nyumbani kwako umeacha nini? Akamwambia taraktu Allah wa rasulahu. Hakuna chochote, mali yangu yote ni nimemwacha Allah na mtume wake. Basi Umar al-Khattab akamwambia wewe kidume, wewe kidume, na leo nakuita kabisa, wewe kweli ni Abu Bakar, yani baba wa mapema, wewe ni baba wa kuwahi kila sehemu, wewe ni bukra. Naam, nimeshindana nawe sehemu nyingi, lakini leo ndo nakuhadithia kwamba umenishinda, uko sawa Abu Bakar. Kwa hivyo watu walipambana sana. Umar ibn Uthman ibn Affan takriban yeye alichukua nambari ya kwanza kuliandaa jeshi hili. Kwa hivyo akamsifu hapa, akamwambia huwa almujahizu lijeshi al-usra, huyu ndiye aliyelitayarisha jeshi lile la wakati mgumu. Alhafiru bi'ra Ruma, ndiye aliyechimba au aliyemiliki kisima cha Ruma. Pale Madina palikuwa hapana maji, kulikuwa kuna kisima kimoja cha huyu Ruma, Bi'r Ruma, inaitwa Bi'r Ruma. Watu walipofika wakawa wananunua maji, ukame mwingi. Uthman ibn Affan akamwendea yule bwana akamwambia, hebu niuzie hichi kisima. Akamwambia kisima siuzi, lakini wewe nakusikia uko vizuri katika biashara, sasa tufanye biashara. Akamwambia sawa, tufanye biashara. Yeye biashara yake ya dunia, kumbe mwenzake biashara yake iko mbali. Tufanye biashara, haya tufanye vipi? Akamwambia nikuuzie nusu. Yeye anatamaa kwamba Uthman ibn Affan ni mtu wa biashara, atakuwa anauza sana, kwa hivyo watauza kwa bei kubwa. Akamwambia sawa, akamuuzia nusu. Na nusu maana yake siku watagawana, siku watafanya biashara yeye na siku watafanya biashara bwana huyu Mroma. Mtume alayhi salatu wa azka taslim aliposikia akamwendea Uthman akamwambia, sasa tufanye nini katika jambo hili? Akamwambia subiri, tutakachokifanya sisi tutashusha bei. Tutashusha bei katika riwaya, tukishusha bei atauza huyo, atakubali aingie hasara. Ni kweli alipoona la huyu ananiharibia kazi, akamwambia bwana sikiliza, lete pesa nikuachie. Ambia basi. Akamwambia chukua hizi. Alipomwachia Mtume akamfuata tena Uthman akamwambia sasa kisima kishakuwa chetu, tufanye tena takhfifi ya bei. Akamwambia hichi hakiuzwi maji tena kuanzia leo. Maji bure, maji yataanza kuwa bure. Akayatoa bure Uthman ibn Affan. Walipokuja kumuua hawa maadui, basi walimzuilia hata kunywa maji ya kisima hichi. Kisima chake mwenyewe amenunua kwa pesa zake. Nahitaji maji kidogo ninywe. Akamwambia huna ruhusa ya kunywa maji yale, hayakuhusu. Subhanallah, ajib. Qala, akamwambia huyo ndiye almushtari baitan li nafsihi fil janna, huyu ndiye aliyenunua nafsi mwenyewe, akanunua nyumba mwenyewe janna, peponi. Ana nyumba peponi Abu Bakr ni Siddiq. Subhanallah. Uthman, naam, afwan, Uthman ana nyumba peponi, lakini si peponi tu, katika watu ambao wamedumu na nyumba mpaka leo ni Uthman. Katika hoteli kubwa pale Madina, basi ni hoteli ya huyu bwana mpaka leo ni katika hoteli kubwa kabisa ya Uthman ibn Affan, kwa pesa zake, sio kwamba imeitwa jina lake kama tunavyofanya sisi, hujachangia chochote lakini kuna jina lako. La, yeye amejenga kwa pesa zake hii nyumba. Tena sio pesa zake hizo tu, yani pesa zake zinaingia katika nyanja nyingi, lakini kisha zikakusanywa zikajengewa nyumba, pesa zake mwenyewe ya bwana Uthman ibn Affan.
Anasema ndiye aliyenunua nyumba peponi. Sihru Rasulillah, ni mkwe wa Bwana Mtume, ala bintaihi, kwa watoto zake wawili. Walaqad zawajahu nabiyu, na Bwana Mtume alimwozesha, biwahyin minas samaa, kwa wahyi kutoka juu. Wa huwa almaktulu dhulma, na huyu ameuliwa kwa kudhulumiwa kabisa. Habari maliza. Hajaji hajatosheka, anatafuta tu pointi ya kumkanyaga. Qala, akamwambia fama taqulu fi Ali, haya Ali unamjuaje Ali? Wa mwisho tumalize huyo. Qala, akamwambia ibnu ammi rasulillah, namjua kama ibnu ammi wa Mtume. Wa awwalu man aslama min alfityan, na ni wa kwanza katika waliosilimu katika vijana, basi yeye ni wa kwanza kabisa katika watoto. Wa huwa zawju Fatima albatuli, na ndiye mume wa Fatima binti Rasul. Albatul bimaana al-adhr, bikira, Bikira Fatuma, kama wanavyomwita Maria, Bikira Maria, anaitwa Maryam al-Batuli al-Adhra, na Adhra ni yule ubikira wenyewe, walbatul ni yule bikira mwenyewe. Kwa hiyo akamwambia huyu ni mume wa Fatima al-Batul, Bikira Fatuma. Wa Abul Hasani wal Husain, na ndiye baba wa Hasan na Husain, sayyidai shababi ahli aljanna, ambao ni mabwana wa vijana wa peponi hawa. Qala fa ayu khulafai bani Umayya, sasa niambie yupi katika makhalifa wa Bani Umayya aajabu lak, unayempenda zaidi, ambaye unamkubali kabisa. Qala ardahum likhaliqihim, yule ambaye ameridhiwa na qala ardahum likhaliqihim, ni yule aliyeridhiwa, aliyekuwa radhi, aliyefanya vizuri kwa Mola wao, ndo ninayemkubali mimi. Sasa anaanza kutaka kumuingiza katika laini hapo. Yeye ni katika watu wa Bani Umayya na dola ile ni dola ya Umayya, kwa hivyo lazima ampate hapa. Akamwambia yupi khalifa wa Bani Umayya unayemkubali? Wakati makhalifa wa Bani Umayya hatuwasemi vibaya, lakini kuna wengine hawakuwa wazuri, hawakuwa wazuri, walikuwa kidogo wana shida, wamefanya vurugu sana. Sasa anantega, anajua lazima atasema tu kwamba si wazuri, lakini na yeye ni mtu anamjua. Akamwambia ardahum, ni yule aliyeridhiwa zaidi, li khaliqihim, na Mola wao, ndio mie ninayemkubali. Qala fa ayyuhum arda li khaliqihim, sasa yupi aliyeridhiwa zaidi na Mola wao? Qala ilmu dhalika inda Allah, anayejua hivyo ni Mola, eti mie sijui. Ya'lamu sirrahum wa najwahum, Mola ndo anajua siri zao na dhahiri zao. Qala fama taqulu fiya, haya mimi unanisema vipi mimi kama mimi eh? Mimi unanijuaje mimi? Mtu mzuri au mtu mbaya? Qala anta a'lamu binafsika, wewe unajijua mwenyewe bwana. Niache mimi nende zangu, unajijua mwenyewe. Kila mtu anajua mwenyewe, wewe unajijua mwenyewe. Qala bal uridu ilmaka anta, nataka wewe unavyonijua. Sawa, mimi najua wewe kama wewe, nataka nisikie wewe unanijua vipi. Qala idhan yasuuka wala yasuruka, kwa unavyotaka wewe, ninavyokujua mimi, nikikwambia utachukiwa, hayatukufurahisha. Ninayoyajua mimi kwako, basi nikikwambia yasuuk, yatakuchukiza, wala yasuruka, hayatakufurahisha. Kwa hivyo niacha tu. Qala la budda min an asma minka, sawa, lakini mimi nataka nijue tu, japo yanichukize, niambie wewe unanijua vipi? Qala, akamwambia inni la a'lamu annaka mukhalifun likitabillahi ta'ala, ninavyokujua mimi kwamba wewe umekwenda kinyume na Qur'ani. Bas itoshe hivyo. Tuqdimu ala umurin turidu biha alhaibata wa hiya tuqhimuka fil halaka. Wewe ninavyokujua, tuqdimu ala umurin, unafanya majambo, turidu biha alhaiba, unavyoona wewe unataka ukubwa, usifike, utawale, ufanye, lakini ninavyokwambia, wa hiya tuqhimuka fil halaka, mambo hayo yanakuingiza katika maangamivu, utaangamia. Watadfa'uka ila nari daf'a, na mambo hayo yanakupeleka motoni moja kwa moja. Qala amma wallahi la aqtulannaka, wallahi lazima nikuue. Wewe unanitukana. Sasa si nilikwambia mapema kwamba utachukiwa?
Insha Allah tusimame hapa, tumuombe Allahu tabaraka wa taala tawfiki, atusamehe makosa yetu na atuingize katika janna bisalamin ma'a nabiyina washuhada wa hasuna ulaika rafiqa. Subhanakallahumma bihamdik wa ashhadu an la ilaha illa ant wa nastaghfiruka wa atubu.